Kichwa.
Wewe Tyson.
Yeah.
Fanyaje?
Kichwa.
Wewe Jokeli!
Oh, Jokeli. Hapa ndo maskani. Hapa ndo kila kitu, nalala naamka hapa. Baada ya kule kwa mzala kukosekana mishe, anko aliniita akaniambia nije huku. Wewe si unajua yule safari zake za kwenda Zambia, Kongo. Na hapa hakuna mtu wa kukaa zaidi ya sister. Kwa lazima patikane mwanaume wa kukaa hapa. Ikabidi niite mimi. Kwa hiyo nipo huku mwanangu, na kama siku ya tatu sina mishe. Nipo natafuta mishe mwanangu.
Sikia babu. Kwa sababu wewe mwanangu, alafu kitambo yetu tunafahamiana. Alafu mimi kitongoji chote hapa hiki kinamjua Jokeli ni nani. Sikia mwanangu, alafu nizingatia wewe ni montesi wangu. Mimi mesha nakupa mwanangu. Oya, mimi na madili ka.
Jokeli sio Montresi. Nilikuwa najiita Monta, alafu mbele naongeza lesi. Kwa hiyo nasema mwanangu utanitafutia mishe.
Oya babu, madili kama yote mwanangu.
Wewe utampa dili gani hapo? Wewe unaweza kumpa dili la 700,000. Mimi nimemtembeza, nimemwonyesha madili machimbo hivi. Wewe utakuja kumpa madili yako ya ovyo ovyo. Mimi hapa sasa hivi tunashona sidilia, tunashona chupi, tunashona sijui madude gani. Kwa hiyo tukiingia mtaani sisi hamna hapo. Tunaweza tukapata hata 700,000, 800,000, 900,000. Tena tukiwa wawili kama hivi tunarahisisha mambo. 2 milioni. Unakula zako 200,000, mimi nachukua 1,800,000. Kwa kuwa mimi ndo na shangalai, wateja najua wapo wapi, tunapiga mambo yetu. Sasa usimsikilize wana lolote huyo.
Oa bobu, mchongo gani umenipa wewe? Mchongo wa kuzurura barabarani, kupiga kelele, kuna swala sidilia sijui nini. Oa bobu, unayumba. Oa Jokeli, nipe huo mchongo babu. Mimi nahitaji kumalizia mjengo. Oa sisa. Kumbe ulikuwa ndani. Huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye darasa moja, kiti kimoja.
Oh, wow. Nice to meet you, beautiful lady.
Me too.
Thank you so much.
Hey!
Ndo nini?
Usijali, hiyo ni salamu.
Makia vipi babu wewe? Ushaanza kuiga tabia za mpumbavu wewe, si ndio? Hizo tabia za kijinga mwanangu. Wewe vipi babu? Hem, kaza bwana. Wewe goba wewe. Wewe goba. Najua unanifahamu vizuri tu. Hizo ni manusura, ali manusura. Nikung'oe meno hayo. Sasa endelea. Mwanangu, mwanangu, mimi mtu baya kinoma yani. Shenzi kabisa wewe. Sikia babu. Huyu jamaa kashaniambia mudi yangu yote yani mwanangu. Yaani kanitoa mudi kishenzi. Sema nini? Mimi naenda mtaani. Ila sasa kuja mtaani kwangu usije na boya huyu. Huyu jamaa ana akili hata kidogo. Yaani huyu jamaa ni hopeless, hopeless zero.
Kafalmando, Barcelona. You open mouth for me. What do you talk? Hey! Listen to me. I pretend you is Batman. She is my... Anyway.
I hate you. Oya, fresh.
Haina noma. Oa. Sikizia basi nibadilishe kodi. Si unajua tena jua kali, jasho jingi.
Poa.
Na changamoto tunapewa binadamu haijawahi kukwepeka.
Nusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka. Matatizo ila najua
Samahani. Wakati unatoka pale nyumbani sikusikia jina lako vizuri. Sijui unaweza ukaniambia?
Naitwa Jokeli, mzee wa chafu tatu. Katika kula na kuliwa, napenda sana kula kuliko kuliwa.
Una jina zuri, lakini hilo ndio jina ambalo ulipewa na wazazi wako?
Hapana. Wazazi wangu walinipa jina tofauti kabisa na Jokeli. Lakini kutokana na ucheshi wangu na umaridadi wangu hapa mtaani, watu wengi wakapenda kuniita Jokeli.
Samahani, lakini unajua wewe ni uko tofauti sana na wanaume wengine, na ndio maana nikaona si vibaya kukufuata.
Yaani mpuuzi. Kwa hiyo kajitoa pale nyumbani, walikuwa na sigino zao.
Unaona the way nilivyo, sina mwanaume yoyote, na sijui ni dhambi kumwambia mtu kuwa umetokea kumpenda.
Hakuna ubaya wote wewe.
Sasa mbona unanicheka?
Huyo mpuuzi huyu atakuja kuniibia tonge mdomoni. Mtoto nishamsaundi vizuri, afu yeye hapa atongoza ngoja. Oya! Nisikilize dogo. Nimekustai vyema kabisa. Umenitukana matusi yote pale. Lakini katika ile swala ambalo nataka kulifanya hapa la kusimama njiani, unasubutuje kusimama na mpenzi wangu katika hii njia?
Wewe nani mpenzi wako?
Sofia,
Ona mpenzi wangu, mimi wewe simjui, sijawahi kuwa na mahusiano naye na simuhitaji hata kidogo. Hivi unavyomuona huyu anafaa kuwa na mimi? Mimi simpendi.
Wewe nifuate kwenye vitu vyote, lakini sio kwenye kuchikuchi. Nishobokee kwenye vitu vyote, lakini sio kwenye utamu. Sikiliza. For the first time I'm told you, don't enter in my wife. Usinifuatilie kwenye maisha yangu. Mara ya kwanza nimekuacha, mara ya pili nikakuacha. Sasa leo mdogo wangu naenda kutoa kidevu, jua kali linawaka mchana.
kwanza nisongee na wewe, niongee kwanza na mpenzi wangu Sofia. Huu ni moyo na huu moyo una nyama. Mimi nilikutongoza, nilitegemea unipe jibu zuri kwamba umekubali na si vinginevyo, ila kama hujataka kuniambia kitu chochote cha kufurahisha moyo wangu, mimi nitajiambia peke yangu. Wewe ukubali usikubali, lazima uwe mpenzi wangu na sio huyu dogo.
Wewe sikiliza, dunia duara, unayemtongoza anatongoza. Baby, I love you so much. I love you.
Na mimi sasa leo kukuonyesha jinsi gani ninavyokupenda, naenda kumpiga huyu.
Unajifanya unaweza kwa kuwa upo na mwanamke wangu, lengo lako ni kunitia aibu, si ndio? Sasa ngoja niangalie sehemu ya kukupiga, maana nikiangalia mwili wako mifupa mitupu. Sawa, nishapaona. Sofia, I fighting for your life you. Sasa leo nitakuonyesha au nitakuonyesha nini maana ya kuwa bodyguard wa mpiganaji maarufu hapa Tanzania, na maanisha Tyson Doko Ngumbe la Nyani. Huyo hachekeshi.
Kama achekeshi yeye, shawa wako atakuwaje? Nilikustai nyumbani kwenu kwa kuwa ulikuwa kwako. Leo hapa upo katika utawala wangu. Nitakusukutua, nitakuonyesha kwa mbali ngumi ya sonyo. Kwa mbali sana. Najua nikikupiga yenyewe nitakung'oa taya. Let's go. Sawa.
Joka style.
Mpige baby, mpige, msumbufu sana. Msumbufu kama nani?
Mshike huyo. Mshike huyo kwanza. Mshike huyo. Mshike huyo kwanza. Wewe. What is this? I want to lead you. Yaani nyie mnagombana hapa barabarani mnafaidisha michanga wakati wengine wanagombana huko wanaingiza hela. Vipi? Acheni ujinga bana.
Nisikilize Mawenge. Yaani bora wewe kufika hapa, haki ya nani? Huyu nilikuwa namuoa taya. Eti anabisha mimi siwezi kupigana. Mimi siwezi kupigana. Mwambie.
We. Hebu subiri njoo kwanza. Nilikwambiaje? Acha kupigana na huyu jamaa huyu. Huyu jamaa anapikaga mazoezi huyu. Kuna siku utakuja kuaibika. Hizo ndevu zako zitaondoka hizo.
Wewe, mimi siogopi lolote.
Oh.
Bila mpenzi wangu siogopi lolote au nikuonyeshe.
Wewe tulia. Utaharibu brandi sasa hivi. Tulia. Wewe Jokeli, sikiliza, mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja tu. Nyumbani kuna matatizo, tuondoke.
Mimi kwangu?
Nyumbani pale pale kuna matatizo, tuondoke.
Kaforomondo. Sofia, unaona sasa nilichokwambia? Ni heri kumkabidhi mtu akili yako, mwili na moyo anayejua thamani yako kuliko kumthamini mtu ambaye hajui hata chembe ya thamani yako. Hata hivyo sijapigana sana kwa sababu nilijua tu nitamdhalilisha hapa. Na bahati kaning'ata sikio langu. Puzi sana wewe. Usiseme hivyo. Mtoto kashaelewa mapigo yangu.
Listen. Next time sihitaji mazoea na wewe.
Kasongo male nanga. Kasongo mama male nanga.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Wewe vipi wewe? Ndio nini tunakutana mpaka chooni?
Hujui huku chooni anakuja mtu na mpenzi wake, na mimi nimekuja kukuogesha mpenzi wangu.
Kuna ubaya gani? Nimejiandaa ili nije kukusugua. Utaogaje mwenyewe? Eh? Wewe kila kitu unachokuwa mchoyo ni nini? Vitu kama hivyo vizuri. Tunanyimana. Eh? Ukisikia roho mbaya, hiyo ndio roho mbaya. Sasa mimi nimekuja nimefuata vitu.
Wewe mzee kumbe mshenzi. Kwa hiyo umekosa sehemu zingine za kunifuata mpaka unifuate chooni? Eh? Umekuwa mke wangu? Umekuwa nani yangu mpaka nioge na wewe? Wewe mzee, unapoelekea unaelekea pabaya. Sawa? Nimekuchoka. Nimekuchoka mzee. Hivi nafika stage mpaka unanifuata hadi chooni. Kitu ambacho anastahili kukiona mke wangu peke yake. Wewe unanifuata mpaka chooni unataka kukiona. Cha nini hiki? Eh? Wewe una shida gani na cha nini? Wewe mzee, mimi nimekuchoka. Nasemaje? Nimekuchoka mzee. Stage unaelekea mimi nitakupiga, nitakuua. Nilikwambia mara ya mwisho natamani nishike shingo yako ninyonge nyonge niminye. We.
Mfinanga? Mume wangu Mfinanga. Vipi, mbona unazungumza mwenyewe chooni? Una matatizo gani?
Ole wako mwambie. Nitakudhalilisha sasa hivi. Nitavua nguo. Nilianzishe. Nilianzishe.
Mfinanga? Nini sasa? Au nije?
Mke wangu uendelee na kazi zako. Kwani nini bwana?
Kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia. Na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama,
Hebu tuondoke.
Bwana mimi sitaki bwana.
Wewe mzee, nitakupiga.
Nakwambia mimi sitaki. Nipige.
Hey.
Mimi nimekupenda nipige. Bwana unanipiga bwana. Bwana mimi nakwambiaje?
We mzee.
Wewe kama utanipiga na mimi nakupiga.
Jeuri eh? Jeuri eh? Wewe si mjeuri. Wala kulia bwana wewe.
Bwana. Sikiliza Mfinanga, usiniburuza kama kiroba cha taka. Kosa langu kukupenda. Eh? Sasa mimi nimekupenda, niburuza unavyoweza, sikuachii. Wewe si ulisema kusema oh, mimi wewe nitakupiga sijui nini, kwa vile unanikataa unataka unipige. Sasa mimi nitakupiga, kwa nini nikatae? Mpaka kieleweke na utanipenda tu. Mimi ndio bibi chaka, mtoto wa Kindingeleko hapo Rufiji.
Mama,
Hey, Tyson mwanangu, upo? Upo jiji hili?
ndiyo kama nyimbo ya wanaume halisi. Nipo, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo. Mama yangu kipenzi, kwa mabaya nikosoeni, kwa mazuri nisifieni. Huu utafutaji kanijalia Mola. Nisikilize mamangu, nadhani unafahamu fika mimi ninavyokujali na kuthamini pia na kupenda. Kuna mzee mmoja alishawahi kuimba, nani kama mama? Kuna watu wakajibu hakuna. Hata mimi pia na suggest hilo swala kwamba hakuna kama mama, na ndio maana mimi mamangu nakupenda sana. Mfinanga, unaniona mimi? Mimi nampenda sana mamangu. Mamangu akitoa chozi, mimi kwangu ni maumivu makubwa sana katika moyo wangu. Chozi la mamangu mimi lina thamani kubwa sana katika moyo wangu. Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho katika maisha yangu sijawahi kukwambia hata siku moja. Unaniona mimi Doko aka Kipalaingwe, ngumbe la nyani. Kauli mbiu yangu kubwa, wenye vipara hatuchekeshi. Lakini mama yangu unajua fika na kupenda. Mara ya kwanza nilihisi kama analeta makuzi, lakini leo nimeamini kwamba anamaanisha. Mama yangu hachoki kukulilia.
Mamangu anakuhitaji sana. Mfinanga, mimi nimejitafuta, nimejipata, na baada ya kujipata nikanunua nyumba. Lakini hiyo nyumba nahitaji nikukabidhi wewe iwe kama mali yako, lakini kwa sharti moja. Je, upo tayari?
Sharti gani?
Sharti lenyewe, utakapoiona hiyo nyumba ndiyo nitakwambia. Kwa hiyo kama hutojali, nifuate ukaione hiyo nyumba. Baada ya hapo nikupe hilo sharti. Nifuate. Mama Mfinanga, hii ndio nyumba ambayo nimewaambia nimenunua. Ni nyumba ya thamani kubwa sana, inapendeza. Kwa mtu yote mwenye akili timamu, akiambiwa hii nyumba ni ya kwako, atafurahi sana. Kwa haraka haraka tu, ukubwa wa hii nyumba na uzuri wake, mnaifananisha na nyumba ya msanii gani hapa Tanzania? Tusiongee sana kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanavimba tu mitandaoni, hawana nyumba kama hii. Mfinanga, sitaki kuzunguka sana, lakini hii nyumba nataka iwe mali yako kama utakubali sharti langu. Nadhani kuipokea hii nyumba umesharidhia, bado kulisikia sharti langu, si ndio?
Unaweza ukazungumza sharti lako.
Sawa, nitakukabidhi hii nyumba. Sharti langu ni kwamba umuoe mama yangu. Je, uko tayari? Wewe Tyson, vipi?
Baba Kipala, imekuwaje babu? Oya, huyu mwanao kanishtua kinyama yani. Katoa lesi mbaya mbovu. Alafu sitakujua jamaa, mimi niko kwenye mishe zangu, mishe za kulinda moyo wangu. Ananiambia tu, oh, kuna shida nyumbani. Nafika hapa nakuta umelala in front of door. Tajiri kama wewe, imagine unalala in front of door. Nikasema why? Why? Oya, yani hakuna kitu kimenuma kama hiko. Nimeumia sana.
Wewe acha tu Jokeri. Maswaibu ambayo nimekutana nayo sio ya masiala. Ile kazi ndugu yangu ya kuuza roho sio mchezo.
Stop. Cool down. Just a moment. Hey, Vinyasa. Move bitch, get up to one. Ninaongeza kikubwa. Ukibisha tu. Sikia mimi mwanangu. Sawa. Ule sister mimi nilimpanga. Baada ya kumpanga ule sister akaniambiaje? Mzigo kitiki tu. Mimi nina ganji yangu. Sio unanielewa? Alafu ninapokuona mwanangu hapo. Ninapokuona mwanangu hapo. Wewe ushakuwa mchalo. Yaani wewe ushapendeza, ushawaka. Hatugane basi zoea.
Jokeri, ile kazi ni ngumu sana. Ile kazi ni ya kufa na kupona. Inavyoonekana yule bosi ana maadui wengi sana. Hivyo nimeshindwa kuufikisha ule mzigo.
Oh oh.
Maana hata mimi kufika hapa nyumbani unatakiwa umshukuru Mungu kwa ukubwa sana. Hata ikiwezekana kafara ya mbuzi ichinjwe. Maswaibu ambayo nimekutana nayo sio madogo. Hivyo imenifanya mpaka nishindwe kuufikisha ule mzigo.
Makosha.
Lazima waishi makosha. Wewe mwanangu mjomba Kipala, katika siku ambazo umezingua ni leo mwanangu. Oya, hizi ishu za kijambazi mwanangu zinahitaji umakini wa kutosha. Mimi mwenyewe Jokeri, namba mwenzangu kibao na jokes zangu nyingi, lakini sifanye mchezo na majambazi. Mjomba Kipala mwanangu umezinguaje? Eh? Oya, yani majambazi, wauzangada, wauni, huwa wazungumzi mara mbili. Na hivi ninavyokuambia mwanangu hapa, yaani ushatafuna mkaa, umejambagiza totolo. Yaani hapa sisi nyumba nzima ishatuchomesha. Huyo jamaa kuja hapa, hajui huyu nimemtuma, yaani sisi wote tunakamatwa. Na sio kukamatwa tu, tutafilimbo wembe. Haya, niambie. Huu mzigo umesema hujafikisha, uko wapi? Au umepewa na mara mia?
Mzigo sijapokonywa, ila kuna sehemu upo.
We baba we, geuka hapa. We baba usimtanie. Haiwezekani mwanangu nimwone siku mbili tu mara kapotea. Na wakati nakujua wewe ndo mwanangu, ndo kibenteni wake. Eh? Hivyo wewe mimi nakuulizaje? Unajua wewe jinsi gani yule mtoto nilivyompatia tabu mpaka nikampata? Hmm? Sasa nakwambia hivi, je, ingekuwa wewe ndio mama, mtoto wako umemtafuta kwa mazingira magumu mpaka umempata, anapotea tu kimazingira, na wakati mtu unamjua anayeshirikiana naye, ungejisikiaje? Nakuuliza wewe ungejisikiaje? Sasa basi, mimi namtaka mwanangu, mtoto wangu kitawi ndege unaye wewe, unaambi kitu chochote na sikuelewi, nitafutie mwanangu.
Mama, naomba nisikilize. Unaniona mimi ni mwepesi sana kumheshimu mtu na kumuonyesha heshima, lakini mimi huyo huyo ni mwepesi sana kumdharau mtu na kumvunjia heshima. Tafadhali, nilishakuambia hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mwanao tokea siku ile mimi sijaonana naye tena. Sasa mimi nimchukue nimweke wapi? Yule ni mtoto mdogo kwamba nimemficha ndani au? Nisikilize mama yangu, sitaki tena uniulize masuala ya mwanao. Mtafute mwanao alipo, mimi sijui alipo.
Wewe unijui mimi ndo bibi Chaka, mtoto wa kindengereko kutoka Rufiji. Ngoja mimi nakufuata kwako, siogopi mende wala nani. Umekanyaga.
My friend, what is wrong with you? Wewe umetoka tu ndani siku leo mwanangu. Umetoka ueleweki, umetoka speed ya ajabu. Wakati bado kuna vitu vya maana mwanangu. Vipi? Shida nini? Eh?
Oya, sikia mwanangu. Nimeisikia sauti ya mama yangu kabisa. Yaani nimesikia sauti ya mama yangu akiongea na mtu hapa nje. Ndio imenifanya mimi nitoke. Sasa sijajua amepitia njia gani.
Ah, babu. Kumbe unaona mama?
We mpuuzi nini wewe? Kwa hiyo mimi nimejambwa.
Oh.
Eh?
Listen to me, be careful mwanangu. Ilikuwa ni jokes mwanangu. Unajua mimi Jokeri mzee wa jokes.
Nisikilize Jokeri. Mimi na mama yangu kabisa. Tena ni mtu mzima. Lakini kitu ambacho kimenistaajabisha, mama yangu kumsikia nje ya geti hili, sauti yake kabisa. Alafu kingine sasa, pale nilipotoka kuamka, nimetoka kumuota kabisa. Mama yangu kabisa Bichaka. Nimemsikia anaongea hapa nje, analitamka jina lake zaidi ya mara moja. Mama yangu kabisa. Alafu kingine sasa, pale nilipotoka kuamka, nimetoka kumuota kabisa.
Ah, bado sio shida mshikaji. Sikia, mkubwa kama yupo kwenye mji huu, tutampata tu. Kwa sababu usipo ndani kwa Jokeri, oya, hii nyumba mwanangu kama pepo yani. Mtaa wote wanajua kwa nyumba yangu ukilala lazima ute ndoto nzuri, lazima upate madili mazuri. Cool my friend. Be careful, sit down. Tuingie ndani mwanangu.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Oya. Anoli. Ah, jamaa mbishi huyu.
Unang'ang'ana ng'ang'ana, kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia tena Zimesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi. Kikongwe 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 kikongwe, umri wa bibi.